Bado tupo mtazamaji katika soko hili la Kia leo siku ya Ijumaa, tukiendelea kufikisha habari njema juu ya kongamano kubwa kabisa ambalo linakwenda kutokea. Kama unavyotazama mtazamaji, tumepita maeneo mbalimbali, tumefikisha habari njema juu ya kongamano kubwa na wanakia wapo tayari kuelekea siku ya Jumatano tarehe 21 pale katika uwanja wa Olmeriri. Enoki, tumepita maeneo mbalimbali, mtazamaji anatutazama muda huu hapa, una jambo gani la kumwambia?
Ninachotaka kuambia, nawaambia katika siku ile ya Jumatano moto utawaka, kwa sababu pia tuko maeneo ya soko hili tunaendelea kusambaza habari njema kama mtazamaji anavyoona posta.
Ndio. Ndio.
Na nataka tu niwaambie chakula kimeshapikwa.
Ndio.
Kazi ni kwao kusubiri kula pamoja na nabii.
Na mapokezi sasa tumesambaza posta hizi katika maeneo mbalimbali. Muhemko ama muamko wa Tanzania wa wana Kilimanjaro umeuonaje kuelekea siku ya Jumatano?
Hakika watu wanapokea habari hizi kwa uzuri na wanazipokea wakiwa na mashangilio makubwa. Wanasema wanamshukuru Mungu tena kwa awamu hii na kwa mwaka huu Mungu amewakumbuka kuwaletea huduma karibu na maeneo yao ya jirani. Japokuwa wanasema siku tatu ni ndogo sana, ni chache sana. Wanatamani angalau ingekuwa ya siku 7 kama ilivyo makongamano ya watu wengine, ili pia waweze kuhudhuria kwa wakati kama inavyotakiwa.
Basi hivyo ndivyo ilivyo mtazamaji, mimi nikusihi kuendelea kutufuatilia kwa muda wakati wowote kwa ajili ya kupata update mbalimbali na kile ambacho kinaendelea. Lakini kumbuka siku ya Jumamosi, siku ya Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa tutakuwepo katika viwanja vya Olmeriri. Mimi ni Imani Michael, nyuma kamera ni MC Kimo.
Kongamano, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu James ambaye pia tumekuwa tukizunguka naye huku kwa ajili ya kugawa vipeperushi. Niwaambie tu kwamba chakula kimeshawekwa mezani, ni nyie tu mjiandae kwa ajili ya kuja kupokea. Bana James, tumezunguka sehemu mbalimbali.
Ya, tumezunguka sehemu mbalimbali. Niwaambie tu wakazi wa Kia na wakazi wa maeneo ya jirani wajiandae kufika katika kongamano hilo ambalo ni kongamano la kihistoria, Operation Komboa Misukule. Na katika kongamano hilo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Akio, lakini pia waimbaji mbalimbali watakuwepo, akiwemo Paulo Siria kutoka maeneo ya hapa hapa Kia atakuwepo.
Naam, na tutakuwa na mwimbaji kutoka hapa Kia ambaye ni Paulo Siria, tutakuwa naye hapa akihakikisha kwamba anatuhudumia vilivyo. Nikiripoti moja kwa moja kutoka soko kuu hapa Olmelili katika wilaya ya Siha, ni mimi Enoki Akio, nyuma ya kamera yuko Dr. Pro. Nikutakie.